Na mali imeitwa ni kheri katika Qur'ani, wa innahu lihubbil khairi la shadid. Lakini tunaona safari ya walimwengu katika kutafuta mali haichagui njia wanayopita, na tumesisitiza kwamba mapinduzi ya viwanda yanakubalika na nchi yoyote inataka kuendelea iende mbio, itumie mashine kuzalisha. Lakini yale mapinduzi yameleta athari gani katika kuivunja familia? Tumezungumza. Sasa tulizungumza athari moja, namba moja, namba mbili, namba tatu, namba nne. Tulifikia katika kuzungumza kitu kinachoitwa ukombozi wa mambo ya ngono, sexual liberation, na ndio lugha inayotumika hiyo, kwamba yalikwenda sambamba na hivyo. Tumesema uhuru katika mambo ya mahusiano ya kijinsia una maana gani? Una maana ya kwamba ndoa isiwe mpaka, isiwe kikwazo cha mtu kufanya tendo la ngono, na kwamba sisi tumewekewa mipaka sana kiasi kwamba huwezi ukalipata tendo lile mpaka uingie kupitia mlango unaoitwa ndoa. Huu ni utumwa. Mwanadamu anatakiwa awe huru. Ndio maana tukasema ukombozi wa Ufaransa, wataalamu wanasema haukukataa dini tu kutawala siasa, dini kutawala uchumi kama alivyokataa Adam Smith kama tulivyofafanua, lakini vile vile ulipigania ukombozi wa mambo ya ngono na uhusiano wa ngono. Maana ya kukataa dini sio kukataa tu vile vipengele vya siasa na uchumi, ni kukataa maisha mazima yanayoambatana na dini. Hakuna mafungamano ya kidini ambayo dini inatizamwa ni utumwa.